Wakulima wa zao la korosho wa chama cha ushirika wa mazao ya kilimo Mayanga AMCOS kilichopo wilayani Mtwara wamesema kuwa minada ya korosho imekuwa msaada mkubwa wa mauzo ya mazao yao. Wakulima hao wametoa kauli hiyo wakati wa mnada wa 9 uliofanyika kwenye chama cha Mayanga na kuiomba serikali kuendelea kuwasaidia wakulima wa zao la korosho nchini ili waweze kunufaika. Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Mtwara.
Msimu wa ununuzi wa korosho ukiwa unaelekea ukingoni, ambapo hii leo umefanyika mnada wa 10 kwenye chama kikuu cha ushirika cha MAMCU katika chama cha msingi cha Mayanga, na bei kuonekana kushuka kama mtaalamu kutoka bodi ya korosho Fadhili Sifuni anavyofafanua.
Bei ya kilo moja ya korosho ni kwa India, ukiondoa gharama za uchukuzi na gharama zingine zile za usafirishaji za zote hizo ukiziondoa, unakuta ni shilingi 2719 na senti 50. Sasa kwa bei ambazo nimeziona hapa na bei ambazo ukiangalia korosho ikiwa India ukiondoa gharama za uchukuzi, unaweza kuona kwamba tofauti kwa hapa bei ya kubwa hapa nimeona ni 2630.
Licha ya bei hiyo kuonekana kushuka, wakulima wameendelea kufurahishwa na uwazi katika minada ya korosho, hali ambayo wamesema wengi wao walikuwa hawajawahi kushiriki minada, hivyo wamekuwa wakitendewa haki na viongozi wa vyama vikuu.
Kwa kweli mimi nilikuwa bado sijaona mnada wa korosho jinsi unavyokuwa. Nimefarijika sana kwa mnada wa leo, umetendewa haki tu kama kawaida tu.
Minada yote imeenda kwa uwazi na bila matatizo.
Naamini wale waliokizuruazurua watarudi vijijini kwenda kufua mikorosho kwa hali hii ya mwaka huu.
Kufuatia minada kuanza kushuka bei, kaimu meneja wa chama kikuu cha MAMCU Kevin Rajabu ametoa wito kwa wakulima ambao bado wana korosho majumbani waziwahishe haraka kwenye vyama ili kuwahi bei zisiporomoke kabisa.
Tutumie fursa hii kuwaeleza wakulima kwamba kwa sasa wale ambao wana korosho ambazo zimebaki katika maeneo yao majumbani mwao wangeweza kuzisukuma hizi korosho kwa sasa wakaenda katika maghala ya vyama vya msingi, kisha yakaenda katika maghala makuu.
Chama kikuu cha MAMCU katika mnada wa 10 ambao umefanyika katika chama cha msingi cha Mayanga kimeuza tani 1280 kwa bei ya juu ikiwa ni shilingi 2630 na bei ya chini ni shilingi 2610 kwa kilo moja ya korosho ghafi. Martina Ngulumbi, TBC Mtwara.